بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Surat Hud kuanzia aya ya 71 mpaka aya ya 73. Ni mwendelezo wa ziara ya malaika wa Allah Azza wa Jalla waliokuwa wanaelekea kwa Nabiiullah Lut kwa ajili ya kwenda kuangamiza kaumu Lut. Walipitia kwa Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Yakajiri yale yaliyojiri, na aya za leo tulizozisoma zinatuhabarisha sehemu katika yale yaliyojiri kwenye nyumba ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Awali tupate tarjama ya aya hizi tatu. Wamraatuhu qaima, na mkewe alikuwa amesimama wima. Wakati mazungumzo baina ya malaika na Ibrahim yanaendelea, mke wa Ibrahim alikuwepo. Wamraatuhu qaimatun, na mkewe, bimaana mke wa Ibrahim alikuwa amesimama wima. Fadhahikat, akacheka. Fabasharnaha bi Ishaq, tukampa bishara kuwa atapata mtoto ambaye ni Ishaq. Wa min warai Ishaqa Yaqub, na baada ya Ishaqa atakuja Yaqub, atazaliwa Yaqub. Qalat, akasema mke wa Ibrahim, ya wailata, e ole wangu, aalidu, kweli inawezekana mimi kujifungua? Wa ana ajuzun, ile hali mimi tayari ni kikongwe mtu mzima. Wa hadha ba'li sheikha, na huyu mume wangu tayari naye ameshazeeka, ameshakuwa mtu mzima. Inna hadha la shay'un ajib, hakika hili ni jambo la kustaajabisha. Qalu, wakasema, bimaana malaika kumwambia mke wa Ibrahim, atajabina min amri llahi, unastaajabu na amri ya Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt, hakika huu ni mwendelezo wa rahma za Allah azza wa jalla na baraka zake kwenu nyinyi watu wa nyumba hii. Innahu hamidun majid, hakika Allah ni mwenye kuhimidiwa mtukufu aliyetukuka. Nyumba ni mke na mume, na nyumba ya Nabiullah Ibrahim kama ambavyo alikuwepo mwenyewe mzee Ibrahim, alikuwepo kadhalika mkewe. Tumejifunza yale ambayo yalijiri baina ya malaika na Ibrahim, lakini leo sehemu ya pili tunajifunza yale yaliyojiri baina ya malaika na mke wa Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atammu taslim. Wa mraatuhu, na mke wake, mke wa Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim alikuwa na Bi Hajara, alikuwa na Bi Sara. Ismail ambaye amezaliwa kabla ya Ishaq alizaliwa na mwanamke mwingine, na huyu Ishaq ambaye bishara yake imekuja hapa anazaliwa na mwingine, na huyu anayezungumziwa kuwa ni mke wa Ibrahim katika aya hii ni Bi Sara bintu Haran ibn Ahwar. Wa mraatuhu, na mkewe, bimaana mkewe Bi Sara. Qaimatun, alikuwa amesimama. Amesimama wapi? Wameeleza baadhi wanachuoni, qaimatun min warai sitri tasma'u kalamahum, alikuwa amesimama nyuma ya pazia anasikiliza mazungumzo yanayojiri baina ya mumewe na wageni wake. Hii ni tafsiri ya kwanza. Wamraatuhu qaimatun, na mkewe Bi Sara alikuwa amesimama, bimaana kanat qaimatan takhdimu rusula wa Ibrahimu jalisun ma'ahum, alikuwa amesimama anawahudumia wageni, Ibrahim akiwa amekaa na wageni. Tafsiri ya kwanza.
Wa mraatuhu qaima, na mkewe alikuwa amesimama nyuma ya pazia. Kwa tafsiri hii, je, huyu mke alikuwa anasikiliza maneno yasiyomuhusu ili aitwe mbea? Anaitwa mbea au anasikiliza maneno yasiyomuhusu? Maana hawa wageni ni wa mumewe Ibrahim. Kama yeye amekaa nyuma ya stara anasikiliza maneno haya, maneno kweli ni yake? Adhahir, kusikiliza maneno yasiyokuhusu haifai. Kusikiliza maneno yasiyokuhusu haifai. Wa min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Lakini tukienda na tafsiri hii, nyumba hii ni ndogo, wageni wameingia, mwanamama akajistiri nyuma ya pazia, iwe itakavyokuwa atasikia tu mazungumzo yao. Na kwa hali ya nyumba hizo, ina maana wao wanaozungumza wanajua mke yuko ndani ya nyumba na hivi sasa anatusikia. Kwa hiyo wala si katika aina ya kusikiliza maneno ambayo hayamuhusu, kwa sababu mazingira yalikuwa yanatafsiri hivyo. Kwenye kisa cha yule mwanamama aliyefanyiwa dhihar na mumewe, alipokuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na nyumba za Mtume zilikuwa ndogo ndogo, lengo lake lilikuwa ni kuzungumza na Mtume, lakini Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha yuko ndani ya hiyo nyumba, wa bi tabi'ati alhal, katika hali ya kawaida wakizungumza kwa sauti ya kawaida lazima Bi Aisha atasikia, hata kama hayo maneno hayamuhusu, lakini kwa mazingira yale lazima atasikia. Na hii ni hali ya kawaida ukiwa na nyumba ambayo labda ina sebule, ina chumba, unazungumza na mgeni wako sebuleni kwa sauti tu ya kawaida, piga ua, lazima mke atasikia chumbani. Kama hamtaki asikie, mtatoka nje au mtanong'ona kwa sauti ya chini. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kwanza, wa mraatuhu qaima, na mkewe amesimama nyuma ya stara, kayasikia haya mazungumzo ya malaika na mumewe Ibrahim, kwa sababu ilikuwa katika hali ya kawaida, lazima asikie. Tafsiri ya pili, wa mraatuhu qaima, na mkewe amesimama pale pale walipo, amesimama akiwa anawahudumia, na Nabiullahi Ibrahim akiwa amekaa na wageni wake wanazungumza. Kwa tafsiri hii ina maana gani na kile kilichoelezwa awali? Kwa sababu tuliona kwamba aliyewahudumia wageni alikuwa ni Ibrahim yeye mwenyewe. Fajaa bi'ijlin samin, akaondoka akaja na nyama ya ndama wa kubanika. Kama Ibrahim alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe ndiye aliyehudumia wageni, huyu mwanamke katokea wapi? Taban adhahir kuna zile huduma za msingi kama kuleta chakula, alafu kuna mengineyo, labda lete chumvi, labda panahitajika maji ya kunywa. Tayari Nabiullah Ibrahim amekaa na wageni wake wanakula, kwa hiyo mkewe akawa analeta vile vya ziada vinavyohitajika baada dhalik. Na tafsiri hii ya pili ndiyo tafsiri walioiashiria wengi katika wanachuoni wa tafsiri. Wamraatuhu qaima, na mkewe alikuwa amesimama wima anawahudumia wageni. Hapa linakuja swali, je, inafaa unapowaalika wageni wako nyumbani kwako umuite mkeo awahudumie hao wageni ukiwa umekaa nao? Je, hili linafaa kama ilivyofaa kwa mke wa Ibrahim kuwahudumia wageni wa Nabiiullah Ibrahim? Alimamu Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala anapokea kwenye sahihi yake hadithi ya Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, anasema daa Abu Usaid as-Sa'idi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ursihi. Sahaba Abu Usaid as-Sa'idi alimwalika Mtume alayhi salatu wassalam kwenye harusi yake. Fakanat imra'atuhu khadimahum yawma idhin wa hiya al-arus, mke wa Usaid akawa ndiye anawahudumia wageni akiwa biharusi siku hiyo. Qala Sahal, Sahli anasema, ambaye pia alikuwa katika waalikwa, atadruna ma saqat Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi mnajua mke wa Usaid alimuhudumia nini Mtume alayhi salatu wassalam? Anqa'at lahu tamaratin min al-layli fi tawr, alimtengenezea juisi ya tende. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwenye hadithi hii ameiwekea mlango unaosema hivi: babu qiyamil mar'ati 'ala ar-rijali fil ursi, mlango unaozungumzia kuwa mwanamke anaweza Kuwahudumia watu kwenye harusi, wa khidmatihim bin nafsi, na anaweza kuwahudumia yeye mwenyewe. Usaid inaonekana alikuwa yeye ndio bwana harusi, amealika wageni. Baada ya ndoa kufungwa, mkewe ndiye aliyewahudumia wageni. Ikiwa mke ambaye ni biharusi inafaa kuwahudumia wageni, yule ambaye ni wa zamani hata wa uharusi umeshamalizika, mimbabi aula. Lakini wanachuoni wanasema fihi, kwenye hadithi hii, jawazu khidmati al-arusi zawjaha wa ashabahu fi ursiha, kuna ushahidi kwamba inafaa biharusi kumhudumia mumewe na wale walioalikwa na mumewe siku ya harusi. Wafihi, lakini vile vile katika faida, annahu la ba'sa an ya'rida ar-rajulu ahlahu ala salihi ikhwani, hakuna ubaya mke wa mtu kuonekana pale anapokuwa mume amekaa na marafiki zake ambao ni wema. Wayastakhdimuhunna lahum, na inawezekana akamtumia mkewe kuwahudumia marafiki zake na yeye akiwa yupo. Inafaa hiyo kwa dhahiri ya hadithi hii, lakini kwa dhahiri ya tafsiri ya aya hii, wa mraatuhu qaima, na mke wa Ibrahim Bisara alikuwa amesimama anawahudumia wageni. Lakini mwisho anasema ahlul ilm, wayahtamilu an yakuna hadha qabla nuzuli alhijab, na inawezekana hii ruhusa ya mke kuwahudumia wageni waliokuja na mumewe, inawezekana hii ruhusa kabla ya kuteremka aya inayowaelekeza wanawake wajistiri stara iliyokamilika. Lakini mwisho wa siku kinachoangaliwa ni aina ya wageni na stara alionayo mwanamke. Inawezekana akawahudumia wageni wako wale ambao unahisi kuwa ni wema na wewe mwenyewe upo, lakini mwanamke anakuja katika stara iliyokamilika, laisa fi dhalika mani, ili mradi tu ile khidma anayoitoa mkeo kwa wageni isifungue mlango wowote wa fitna. Na huenda katika zama hizi kumzuia mwanamke kuwahudumia wageni wako ni aula zaidi kuliko kumruhusu, sababu upenyu ni mkubwa, vichochoro ni vingi, wallahu aalam. Wamraatuhu qaima, na mkewe Ibrahim Bisara alikuwa amesimama anawahudumia wageni. Fadhahikat, ghafla akacheka. Nini kimemchekesha huyu mama? Kuwahudumia tu wageni kimchekeshe? Ikhtalafa alulama fi sababi dhahikiha, wanachuoni wamekhtalifiana katika kueleza sababu ya kumchekesha huyu mama. Katika zile zilizotajwa kuwa ni sababu, wanasema fadhahikat lizawadi alkhawfi anha wa an Ibrahim hina qalu la takhaf, kilichomchekesha ni ile hofu kuondoka kwa Ibrahim na kwa huyu mwanamke baada ya malaika kuwaambia la takhaf, msiogope. Maana mwanzo Ibrahim alikuwa na hofu, inawezekana hofu hii pia ilimuingia mkewe, lakini malaika walipowaambia la takhaf, Bisara akacheka kwamba la, sasa tuko kwenye amani. Hili likamchekesha. Wanataja ahlul ilm anna Ibrahim lamma qarraba at-ta'ama ilayhim falam yaakulu khafa Ibrahim. Ibrahim alipoweka chakula mbele ya wageni ambao ni malaika na malaika hawakula, aliingiwa na hofu. Wadhannahum lususan, na kadhani kuwa ni majambazi. Faqala lahum, akawaambia ala taakulun, kwa nini msile jamani, kuleni. Qalu inna la naakulu ta'aman illa bithaman, wakamwambia sisi hatuli chakula cha bure. Hizi ni baadhi ya riwaya za wafasiri. Sisi hatuli chakula cha bure. Faqala Ibrahim fa inna lahu thamana, Ibrahim akamwambia kama hamtaki cha bure basi hiki kina thamani, si cha bure hiki. Qalu wama thamanuhu, wakamuuliza thamani yake ni nini? Qala tadhkuruna isma Allahi ala awwali wa tahmadunahu ala akhiri, thamani ya hiki chakula ni kumtaja Allah mwanzo wa kula na kumhimidi Allah mwisho wa kula. Jibril akamtazama Mikail akasema, huqqa lihadha an yattakhidhahu rabbuhu khalila, hakika ni haki kwa mtu kama huyu kwa maneno haya mazuri aliyoyasema kufanywa kuwa ni kipenzi cha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo anasema katika hali hii Bisara naye alipoona mikono ya malaika haiendi kwenye kile chakula, Sara alicheka kama vile kicheko cha mshangao, akasema ya ajaban li adyafina, hakika wageni wetu hawa ni wageni wa kustaajabisha. Innama nakhdimuhum bi anfusina takrimatan lahum wa hum la yakuluna ta'amana, sisi tunawahudumia alafu wao hawataki kula chakula chetu, wanashangaza. Kwa hiyo akacheka kicheko cha kushangaa. Hii ni sababu ya pili iliyotajwa na wanachuoni kwamba kwa nini Bisara alicheka. Qala Qatada, sababu nyingine inapokelewa kutoka kwa Qatada rahimahullahu ta'ala, anasema dhahikat, alicheka Bisara mke wa Ibrahim, min ghaflati qaumi Lut, kwa kushangazwa na mughafala uliowaingia watu wa Nabiyullahi Lut, wa qurbi aladhabi minhum, ile hali adhabu walioandaliwa imewakaribia au imekaribia kuwafikia. Miongoni mwa sababu zilizotajwa anasema dhahikat sururan bilbishara, alicheka kwa kufurahia ile bishara iliyotolewa. Na huenda hii ya mwisho ikawa ina nguvu zaidi kuliko hizi zilizotangulia. Wamraatuhu qa'imatun fadhahikat, na mke wa Ibrahim alikuwa amesimama akacheka. Dhahikat ta'ajjuban min an yakuna laha waladun ala kibari sinniha wa sinni zawjiha, alicheka kwa kustaajabishwa na ile bishara aliyopewa na malaika. Na tumesema tafsiri hii ndio ina nguvu zaidi kwa mujibu wa mtiririko wa aya, sababu malaika walikuja na bishara, na mbele ya aya hii pia itakaririwa hiyo bishara. Kwa hiyo hii bishara ilimchekesha pia katika hali ya mshangao kwamba la, mimi kweli naweza kupata mtoto, nimeshakuwa mtu mzima na mume wangu ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo dhahikat ta'ajjuban min hadhihi albishara, alicheka kwa kushangazwa na hii bishara aliyopewa. Ndio maana kwa maana hii baadhi ya wanachuoni wanasema fil ayati taqdimun wa ta'khir, ili aya hii tuielewe vizuri katika maana, kuna baadhi ya maneno tunayatanguliza, mengine tunayachelewesha. Itasomeka hivi: wamraatuhu qa'imatun fabashsharnaha biishaq wa min wara'i ishaqa yaqub fadhahikat. Mkewe alikuwa amesimama anawahudumia wageni, tukampa bishara kwamba utapata mtoto atakayeitwa Ishaq, na huyu Ishaq atamzaa Yaqub. Huyu mama akacheka kwa kushangazwa na bishara hii, maana akijitazama yeye mwenyewe kikongwe, akimtazama mumewe tayari umri umetaraddad. Fadhahikat taajuba. Baadhi ya wanachuoni neno dhahikat wanalifasiri tafsiri tofauti, wanasema dhahikat bimaana hadat, fadhahikat akacheka. Hii ni tafsiri ya awali. Fadhahikat akapata siku zake. Hii ni tafsiri pia ipo. Wamraatuhu qaima, na mkewe alikuwa amesimama wima anawahudumia wageni. Tulipotoa bishara kuwa atapata mtoto na umri wake ulikuwa umetaraddad, ili kuonyesha hii bishara ni ya kweli, fadhahikat ay fahadat, akapata siku zake hapo hapo. Ikawa ni maandalizi kwamba kama ameanza kuona siku zake atarudi katika uwezo wa kuweza kubeba ujauzito. Lakini tafsiri hii pamoja na kuwa alhaid katika majina ya Kiarabu inaitwa adhahik. Adhahik inatumika kwa maana ya alhaid. Wanasema Waarabu dhahikatil arnabu ay hadatil arnabu, wanasema sungura amecheka kwa maana sungura ameingia kwenye siku zake. Maana sungura naye pia anapata siku zake. Kuna viumbe nafikiri kama watatu wanapata monthly period au wanne. Binadamu ambaye ni mwanamke anapata haid, fisi pia anapata alhaid, sungura pia anapata haid, na alkhufash poponundu pia anapata haid. Lakini tafsiri ya haid kwenye aya hii inaonekana ni tafsiri iliyo mbali. Dhahiri ni neno dhahikat kufasiriwa katika udhahiri wake, fadhahikat, akacheka kwa ile bishara jinsi ilivyo mstaajabisha. Fabasharnaha biishaq, Allah anasema tukampa bishara kuwa atampata mtoto ambaye mtoto huyo ni Ishaq. Wa min warai Ishaqa Yaqub, ay wa min ba'di Ishaq, na baada ya Ishaqa Yaqub atapatikana mtoto ambaye ni Yaqub.
Hahuna wakfa kwenye kipengele hiki, kuna kisimamo. Fabasharnaha bi Ishaq, tukampa bishara kuwa atapata mtoto anaitwa Ishaq. Wa min warai Ishaqa Yaqub. Nabiiullah Ibrahim watoto wake walikuwa ni watoto wawili. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Ismail wa Ishaq. Namshukuru Allah ambaye pamoja na utu uzima amenipa watoto ambao ni Ismail na Ishaq. Na hivyo walivyotajwa ndivyo walivyozaliwa. Aliyetangulia nani? Ismail, alafu akafuata nani? Ishaq. Lakini hapa anatajwa mtoto mwingine ambaye ni Yaqub. Wa min warai Ishaqa Yaqub fabasharnaha bi Ishaq, tukampa bishara ya kupata mtoto ambaye ni Ishaq. Wa min warai Ishaqa Yaqub, na baada ya Ishaqa atapatikana Yaqub. Je, Yaqub naye ni katika watoto wa Ibrahim? Ha? Ni katika wajukuu wa Ibrahim. Hii siyaki ina siri. Miongoni mwa siri ni kwamba hata mjukuu naye anaitwa mtoto. Hata mjukuu anaitwa mtoto. Lakini kikubwa zaidi, ukirudi katika suratu Safat, katika visa vilivyoelezewa ni kisa cha Nabiiullah Ibrahim. Ukirudi katika suratu Dhariyat, kimeelezewa kisa cha Nabiiullah Ibrahim. Na visa vyote hivi viwili pametolewa bishara ya mtoto. Rabbi habli minas salihin. Katika suratu Safat, wakati Nabiiullah Ibrahim anamuomba Allah Azza wa Jalla amjalie mtoto, alisema Rabbi habli minas salihin, ewe Allah, naomba unijalie mtoto ambaye atakuwa ni katika watoto wema. Allah anasemaje? Fabasharnahu bighulamin, fabasharnahu bighulamin. Jamani, hakuna aliyehifadhi akanisaidia. Bighulamin halim, tukampa bishara kwamba atapata mtoto mstarabu mwenye busara. Ukija katika suratu Adh-Dhariyat, hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala la ta'kulun fawjasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Katika suratu Safat Halim, katika suratu Dhariyat Alim. Kwa hiyo wanasema Halim ni Ismail, Alim ni Ishaq. Ismail mama yake nani? Mama yake Ismail ni nani? Aiwa, Bihajar. Mama yake Ishaq ni huyu mkewe Bisara. Wanachuoni wanajadili kwamba yule mtoto ambaye Nabiiullah Ibrahim aliambiwa amchinje nani? Je, alikuwa ni Ismail au alikuwa ni Ishaq? Kwenye Biblia nafikiri wao wanasema ni Ishaq. Wanatumia jina gani Ishaq? Isaac. Wanasema ni Isaac. Hata baadhi ya wasomi wa Kiislamu wanasema ni huyo Isaac ambaye ni Ishaq. Lakini kauli yenye nguvu kwa mujibu wa dalili, mtoto ambaye Nabiiullah Ibrahim alioteshwa amchinje ni Ismail na sio Ishaq, kwa ushahidi mwingi. Lakini aya hii kadhalika ni ushahidi. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wa min huna, na kutokea hapa kwenye aya hii, istadalla man istadalla bihadhihi al-aya, ameitumia ushahidi aya hii katika wanachuoni wale walioitumia, ala anna dhabiha huwa Ismail, kwamba mtoto ambaye Nabiiullah Ibrahim alioteshwa amchinje ni Ismail. Kivipi? Wa annahu an yamtani'u an yakuna huwa Ishaq, na haiwezekani mtoto wa kuchinjwa kuwa ni Ishaq. Kwa nini haiwezekani? Li'annahu waqa'at al-bisharatu bihi wa annahu sayuladu lahu Yaqub, kwa sababu aya zinaeleza kuwa Bisara alipewa bishara ya kumpata mtoto ambaye ni Ishaq, Na akapewa bishara ya kumpata mtoto ambaye ni Yaqub atakayezaliwa na Ishaq. Sasa inawezekanaje Ishaqa huyu ambaye Qur'ani inaeleza kuwa ataishi, ataoa, atapata mtoto na katika watoto wake ni Yaqub? Inawezekanaje huyu huyu ndani ya Qur'an eti falamma balagha mahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara? Sababu yule wa kuchinjwa, amri ya kuchinja ilikuja akiwa bado ni ndio kijibarobaro, hata kuoa bado. Balagha sa'i ndio umri sasa wa mtoto kuanza kutembea na babie. Ni lau ingelikuwa huyu ambaye Ibrahim kaamrishwa amchinje ndio huyo huyo ambaye bishara inasema atakuja kumletea Ibrahimu mjukuu, wala Ibrahimu asingekuwa na wasiwasi, angejua kwamba huu ni mtihani tu, lakini huyu hafi, kwa sababu tayari kuna bishara kuwa atapata mjukuu kupitia huyo mtoto. Ibrahimu asingekuwa na presha kwamba hapa najaribiwa tu kwamba nichinje mtoto, lakini najua hata nikichinja hatachinjika, kwa sababu Allah alishahidi kwamba huyu mtoto atakuja kuniletea mjukuu. Kwa hiyo kupitia aya hii wa min warai Ishaqa Yaqub, wanasema wanachuoni hapa Allah anaeleza kwamba huyo Ishaqa atapewa umri mpaka aoe apate watoto, na katika watoto atakaowapata ni pamoja na Yaqub. Kwa hiyo haiwezekani Ishaqa huyu huyu kuwa ndiyo Ishaqa ambaye Qur'ani inaeleza kuwa Nabiiullah Ibrahim aliamrishwa amchinje. Lakini kadhalika ushahidi mwingine katika aya zilizopo katika suratu Safat, Rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Wanasema ahlul ilmi, hii inaonyesha kuwa watoto hawa ni tofauti. Kama tulivyoeleza, Ismail amesifiwa kuwa ni halim na Ishaqa amesifiwa kuwa ni alim. Na ukiangalia mtiririko wa kisa cha kuchinja kwa mujibu wa ndoto ni mtiririko wa kutajwa mtoto wa kwanza ambaye ni Ismail, si mtiririko wa kutajwa mtoto wa pili ambaye ni Ishaq. Ishaq habari zake zimekuja wakati malaika hawa wanakwenda kwa Nabiiullah Lut, na wala hakuna habari za ndoto, bali ni bishara tu kwamba utapata mtoto na huyu mtoto atakuja na mjukuu, na mjukuu mwenyewe anaitwa Yaqub. Wanasema ahlul ilmi, wa fil ayati dalil, na katika aya hii kuna dalili anna Ibrahima yatulu umruhu hatta yara hafidahu. Kuna bishara kwamba Allah azza wa jalla atampa umri Nabiiullah Ibrahim mpaka amuone mjukuu wake Yaqub. Wa min warai Ishaq Yaqub. Taban wakati anapata mtoto tayari ni mtu mzima, umri wake umetaraddad kama tutakavyokuja kuona kwenye aya inayofuata, lakini bado Allah anampa bishara kwamba unao umri, mtoto wako atakuja kupata mjukuu na mjukuu utakuja kumuona. Na lau engelikuwa mjukuu huyu hatamuona, ingekuwa pia hakuna faida kutajiwa kwamba mtoto wako atakuja kupata mtoto ambaye ni mjukuu wako. Kama hutakuwepo wakati huo, kwa nini uambiwe mapema? Hii ni ishara kwamba Allah ataendelea kumpa umri na atakuja kuwaona wajukuu wake. Baada ya hii bishara kwamba jamani mtapata mtoto, hongereni, mashaallah, qalat, akasema Bisara, ndio muhusika atakayebeba ujauzito, ya wailata, e ole wangu. Ya wailata ni neno la kujiombea kuangamia, lakini matumizi yake hayana maana hiyo. Wanasema hadhihi kalima yaquluha al-insan inda ru'yati ma yuta'ajjabu minhu, maana yake halisi ni kuomba kuangamia, lakini baadaye mazoea watu wakawa wanatumia neno hili pale ambapo linatokea jambo la kustaajabisha, jambo la kushangaza. Na kama tunavyoeleza siku zote, matumizi haya yapo takriban kwenye lugha zote. Mara nyingine kunakuwa na neno ambalo asili ya matumizi ya hilo neno ni matusi, mfano, au neno lina maana mbaya, kuombeana mabaya, lakini watu wanalitumia hilo neno kwa maana tofauti na ile ya mazoea, mpaka hili neno linatoka kwenye maana yake halisi linakuja kwenye maana hii ambayo watu wameamua kuianzisha.
Uarabuni yapo haya maneno, lakini kadhalika Uswahilini pia yapo haya maneno. Ukija Uarabuni, mfano wa hayo maneno hili neno ya wailata, asili yake ni kujiombea kuangamia, lakini likatumika kwa maana ya mshangao, bi maana ya ajaba, jambo la kustaajabisha. Kwa hiyo ukilifasiri hili neno kwa maana yake halisi itakuwa umekosea. Ni lazima ulifasiri kwa maana iliyozoeleka na iliyokuwa inatambulika kwa maana maajabu yaliyoje. Qalat ya wailata, Bisara akasema jamani, maajabu haya, na wala hajakusudia kujiombea mabaya na kuangamia kwa nafsi yake. Ya wailata, jamani, maajabu haya. Maajabu yako wapi? Akataja vitu viwili vya kustaajabisha. Aalidu wa ana ajuzun, inawezekana kweli mimi nikabeba ujauzito mpaka kujifungua ile hali ni kikongwe? Wanasema alikuwa umri wake ni miaka 90, na wengine wanasema alikuwa na umri wa miaka 99. Alikuwa mtu mzima. Na katika hali ya kawaida wanawake wanapofikia takriban umri wa miaka 50, hii wanaita sinnul yas, ni umri ambao ile period inakatika na hapo kubeba ujauzito ni muhali kwa maumbile, jinsi Allah azza wa jalla alivyowaumba wanadamu. Sasa huyu mama amevuka hiyo miaka 90 au 99, leo anaambiwa utapata mtoto, kwa nini asishangae? Ndio maana akasema ya wailata, la kushangaza hili, aalidu wa ana ajuzun. Cha kwanza kinachonishangaza, kweli naweza kubeba ujauzito mpaka kujifungua, ile hali nimeshakuwa ajuz, kibibi, bibi mtu mzima. Lakini si hilo tu, wa hadha ba'li shaykha, na hata huyu mume wangu naye ameshakuwa mtu mzima. Inasemekana Nabiullah Ibrahim wakati huo alikuwa na miaka 120. 120 ndio anapewa hii bishara kwamba utapata mtoto na utapata mjukuu. 120. Lazima Bisara astaajabu. Naam, amestaajabu kwa maumbile ya kawaida, lakini kwa Allah azza wa jalla anapotaka kufanya lake anafanya, wala hakuna cha kustaajabisha. Nabiullah Ibrahim kapata mtoto utu uzimani, tena watoto wawili. Nabiullah Zakaria kapata mtoto kadhalika utu uzimani. Hii inaonyesha wale ambao wamechelewa kupata watoto hata wanapovuka ule umri wa kawaida, hasa kwa wanawake, maana kwa wanaume hata awe mtu mzima vipi, kama ana uwezo wa kufanya ibada ya thawabu, tendo la ndoa, inawezekana kupata mtoto akiwa katika hali ya kawaida. Mwanamke kiafya inaonekana ndiyo ana ukomo, sababu kuna matukio kadha wa kadha ya kitarehe. Wapo wanaume wamepata watoto wakiwa na umri zaidi ya miaka 100. Wachilia mbali hawa mitume tunaoishi nao mitaani, wapo waliopata watoto, tena ni watoto wao, sio wa kusingiziwa. Kwa hiyo Nabiullah Zakaria alipata mtoto akiwa mtu mzima. Na ukisoma katika suratu Maryam, Kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Anataja utu uzima wake hapa. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Allah mifupa yangu imechoka, mtu mzima. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kina meta meta hiki kwa mvi. Walam akun biduaika rabbi shaqiya, lakini sijawa na bahati mbaya kwenye dua ninazokuomba. Wa inni khiftu almawaliya min wara'i wa kanat imraati aqira. Tatizo jingine hili, yeye mtu mzima lakini mke wake pia ni tasa, hawezi kubeba ujauzito. Wa kanat imraati aqira. Pamoja na hivyo hajakata tamaa, akasema fahabli min ladunka waliya, naomba ya Allah unipe mtoto. Kwa hiyo hata yule ambaye ana changamoto kwamba mpaka sasa hajapata mtoto, akijiona mtu mzima, sijui umri wake umeenda, kama anatamani mtoto asikate tamaa kumwomba Allah azza wa jalla. Allah anaweza kufanya lolote muda wowote. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, anaumba atakavyo. Wapo watu anawapa wa kiume tu, wapo wengine anawapa watoto wa kike tu, wengine anawachanganyia, wengine anawanyima kabisa. Kwa hiyo Allah ndiye muweza wa kila kitu. Na dawa kubwa ukiachilia mbali dawa za hospitali ni kuendelea kumlilia Allah azza wa jalla, kuendelea kumwomba Allah azza wa jalla. Mara nyingine kuna vitu vinatokea wakati ambao hata madaktari walishainua mikono kwamba hapa ulipofikia haiwezekani, hapa ulipofikia ndiyo basi. Usiamini kuwa ndiyo basi, usikate tamaa na rahma za Allah azza wa jalla. Na haya yote tunajifunza kwenye aya hii. Wa hadha ba'li shaykha, na staajabu la pili kwamba mume wangu pia tayari ameshakuwa mtu mzima. Inna hadha la shay'un ajib, hakika hili ni jambo la kustaajabisha, ni jambo la kushangaza kuja kupata mtoto katika utu uzima huu. Hakika haya ni maajabu. Naam, katika hali ya kawaida ni maajabu, lakini kwa Allah azza wa jalla inawezekana. Ndio maana malaika wakamwambia, qalu, wakasema malaika kumwambia Bisara pamoja na Nabiiullah Ibrahim anasikiliza, lakini aliyekuwa anasemeshwa nani? Ni Bisara, na ndiye aliyestaajabu, na ndiye ambaye hali yake kimaumbile inaonyesha kwamba hapa alipofika kibinadamu hawezi kupata ujauzito. Ndio maana Nabiiullah Ibrahim alikuwa ametulia tu, amenyamaza, anayesema ni mkewe. Sasa mke baada ya kujitaja yeye kwamba ni mtu mzima, akaona amtaje mumewe pia kuwa ni mtu mzima, lakini haina maana utu uzima kwa mwanamme unazuia mwanamme huyo kupata mtoto. Hapana, labda kuwe na vitu vingine vya ziada, lakini inawezekana. Ila kwa sababu mtoto anapatikana kupitia mke na mume, akaona ataje upande wake, ataje pia upande wa mume wake. Qalu, malaika wakasema kumwambia Bisara, ataajabina min amri llah, hivi unataka kustaajabu na amri Allah? Maana yake la ta'jabi min amri llahi, usistaajabu na amri ya Allah. Hii tayari ni amri inatoka kwa Allah kwamba utapata mtoto. Fa inna Allah azza wa jalla idha arada shay'an kan, hakika Allah azza wa jalla anapotaka jambo liwe linakuwa. Na hii jamani si kwa mitume wa Allah azza wa jalla pekee, bali kwa yoyote atakayemlilia Allah na kumwomba Allah, Allah anamfungulia milango ya kheri, milango ya baraka, na rahma za Allah zinamiminika kwa mtu huyo. Yaqulu almufassirun wa hadha istifhamun inkariyun listifhamiha at-ta'ajjubi. Hapa malaika wanamuuliza ataajabina min amri Allah, unastaajabu na amri Allah? Kama vile wanamwambia usistaajabu na amri Allah, kwa sababu Allah ni muweza wa kila kitu. Ay la yanbaghi laki an ta'jabi min shay'in huwa min amri Allah alladhi la yu'jizuhu shay'an. Usishangazwe na amri ya Allah, Allah ambaye unamjua kwamba yeye ni muweza wa kila kitu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kisha akamkumbusha kwamba rahma za Allah ziko juu yenu, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait. Hakika huu ni mwendelezo wa rahma za Allah azza wa jalla wa barakatuhu, na baraka zake, alaikum, juu yenu, ahlal bait, watu wa nyumba hii. Kama vile anamkumbusha kwamba unashangazwa na hili, kuna mangapi Allah azza wa jalla kawafanyia watu wa nyumba hii yanayoonyesha rahma zake kwa nyumba hii na baraka zake kwa wakazi wa nyumba hii. Na katika yale yaliyotokea kwenye nyumba ya Nabiiullah Ibrahim yanayoonyesha rahma za Allah na baraka zake kwa familia hii ni pamoja na Nabiiullah Ibrahim kuokolewa kwenye moto, akatoka salama salmini. Katika hali ya kawaida ilikuwa inawezekana kweli moto ule mkubwa uliokuwa kwa muda mrefu akatumbukizwa binadamu alafu akatoka salama salmini? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Hii inaonyesha rahma za Allah na baraka za Allah katika familia ya Nabiiullah Ibrahim.
Nyumba ya Nabiiullah Ibrahim. Lakini kama hilo halitoshi, Nabiiullah Ibrahim ndiye ambaye aliamrishwa amchinje mtoto wake. Akakinoa kisu, akamlaza mtoto wake, akapitisha kisu kwenye shingo. Kisu hakijakata kwa amri za Allah Azza wa Jalla. Rahmatullah wa barakatuhu alaykum ahlal bait. Na kuna mengi katika maisha ya Nabiiullah Ibrahim yanaonyesha rahma za Allah Azza wa Jalla na baraka za Allah Azza wa Jalla katika nyumba ya Nabiiullah Ibrahim. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait, hizi ni rahma za Allah Azza wa Jalla na baraka zake juu yenu watu wa nyumba hii. Istadalla alulama bihadhihi alaya ala anna alazwaj min ahli albayt. Wanachuoni wamestadili na aya hii kwamba panapotajwa ahlul bait, watu wa nyumba fulani, wake wa mwenye nyumba hiyo wanaingia pia katika ahlul bait. Nini maana ya hili? Leo katika mizozo na migogoro inayotokea baina ahlus sunna wa Shia ni katika kuainisha ahlul bait ni kina nani. Na mashia wanawatoa wake wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana wanapata ujasiri wa kumlani Bi Hafsa, ndio maana wanapata ujasiri wa kumlani Bi Aisha, na wao wanatangaza kuwa wanawapenda ahlul bait. Kama mnawapenda ahlul bait, kwa nini mnamlani Bi Aisha? Maana yake kwao Bi Aisha si katika ahlul bait. Kama mnawapenda ahlul bait, kwa nini mnamlani Bi Hafsa? Kwa sababu Bi Hafsa kwao si katika ahlul bait. Lakini kwa mujibu wa aya hii hapa malaika wanamsemesha nani? Bi Sara, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum, alafu akatumia neno ahlul bait. Kama yeye hayumo katika ahlul bait, alikuwa hana haki ya kusemeshwa kwa lugha hii, lakini yeye ndiye ambaye atabeba ujauzito na yeye ndiye ambaye atajifungua. Kwa hiyo anapotajwa ahlul bait, watu wa nyumba ya Nabiiullah Ibrahim, kadhalika wakeze akiwemo Bi Sara anaingia katika ahlul bait. Hivyo watambue mashia kwamba wake wa Mtume alayhi salatu wassalam min ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuwalani Bi Aisha na Bi Hafsa ni kuonyesha kuto kuwapenda ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya wanachuoni wanasema haya maneno ya malaika ni dua ambayo walikuwa wanaiomba kuwaombea watu wa nyumba ya Nabiiullah Ibrahim. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait, tunaomba rahma za Allah na baraka za Allah ziwe juu yenu watu wa nyumba hii. Na ikiwa ni dua inayoombwa na malaika, dua inayoombwa na malaika ni mustajab. Lakini kwa tafsiri ya kwanza ni habari, ni taarifa. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait, huu ni mwendelezo wa rahma za Allah azza wa jalla na baraka zake juu ya watu wa nyumba hii. Nini maana ya rahma? Nini maana ya baraka? Rahma maana yake haisumbui, sababu neno ambalo linauana hata na matumizi katika lugha ya Kiswahili. Unaweza ukasema huruma, ndiyo maana ya rahma. Na katika maana ya huruma, anayekuhurumia anakufanyia kile ambacho kina maslahi na wewe, hata kama kwake kitakuwa kizito, lakini ili mradi tu unufaike. Na Allah azza wa jalla katika majina yake ni Rahman, katika majina yake ni Rahim. Na haya majina ni majina maalum ambayo hawezi kuitwa yoyote asiyekuwa Allah. Kuna majina mushtarak, yani ni majina ya Allah kwa maana inayoendana na Allah, lakini inafaa kwa mwingine kuyatumia majina hayo. Lakini kuna majina ambayo Allah anaitwa hayo majina kwa maana inayokusudiwa kwa Allah, marufuku kwa mwingine yoyote kutumia majina hayo. Na katika hayo majina ni Ar-Rahman, Ar-Rahim au Allah. Ili tuelewane vizuri, katika majina ya Allah ni Ar-Rauf, eh? Katika majina ya Allah Ar-Rahim. Rahmani ndio special. Mtume alayhi salatu wasalam pia ameitwa Rahim kwa maana inayoendana na binadamu, Na Allah anapoitwa Rahim ni kwa maana inaendana na Allah. Kwa hiyo ni kufanana kwenye majina, lakini tunaachana kwenye maana. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina rauf rahim. Mtume ni rauf, ni rahim. Allah ni rauf, ni rahim. Lakini tofauti baina rauf na rahim ya Allah na rauf na rahim ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah katika majina yake ni Sami', katika majina yake ni Basir, lakini pia mwanadamu anasifiwa kuwa ni Sami', anasifiwa kuwa ni Basir. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Katika sifa za Allah, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Rahma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake, hii ambayo ipo hapa duniani ni sehemu ndogo ukilinganisha na rahma iliyobaki huko kwa Allah. Kwa hiyo Allah ni rahimun biibadihi, ni Rahman, ni mwingi wa rahma, mwenye kuwarahamu waja wake, ni mwingi wa huruma, mwenye kuwahurumia waja wake. Na katika huruma za Allah azza wa jalla ni pamoja na kutuletea mitume, kututeremshia vitabu ili tuelekezwe katika njia ya sawa, tuiweze au tuweze kuipata pepo yake. Hii ni huruma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake. Sasa wanaokataa muongozo wa Allah wanaikataa huruma ya Allah, wanajitakia mabaya. Miongoni mwa huruma za Allah azza wa jalla kwa waja wake ni kutupa sheria na akatupa wepesi katika hiyo sheria. Miongoni mwa huruma za Allah azza wa jalla kwa waja wake ni kuwajalia vizazi vyenye kuendelea. Wewe leo unazaliwa, unafika kwenye utu uzima, unahitajia watoto wakusaidie. Allah kwa huruma zake akatupa utaratibu wa kuzaana. Ingekuwa huo utaratibu hakuna, ukizeeka unapambana na hali yako, maisha ingekuwa magumu. Lakini inafika wakati mtu mzima uko juu ya kitanda, kama wa kiume labda unahudumiwa na watoto wako wa kiume, kama ni mama anahudumiwa na watoto wake wa kike. Ni rahma za Allah azza wa jalla kwa waja wake. Sasa leo katika madhahiri ya kuzikataa rahma hizi ni kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Vizazi vinakwenda kukatika, vizazi vinakwenda kuisha. Mwanamke na mwanamke wakioana kuna kuzaa? Hakuna. Na hata wakisema kuna kuzaa, lazima yatafutwe maji ya mwanamme yaliyotiwa maabara, yapandikizwe kwa huyu mwanamke ili aweze kuzaa. Na uzaaji wa namna hii ni sawa na uzaaji wa njia ya zinaa, sababu kupandikiza mbegu ni jambo ambalo limezungumziwa katika Uislamu kwa ajili ya kutafuta kizazi, kwa ajili ya kutafuta watoto, lakini ni hatua za baadaye. Hatua ya awali ni watu kutafuta mtoto katika utaratibu wa kawaida. Mke na mume wanafanya tendo la ndoa, mtoto anapatikana, maisha yanaendelea. Ikiwa itashindikana, ndiyo inakuja hii hatua ya pili ya kupandikiza, lakini pia vigezo na masharti kuzingatiwa. Ili kupandikiza kufae, lazima huyu mwanamume ambaye mbegu zake zinachukuliwa kupelekwa kwa mwanamke awe ni mume, bi maana mwanamume halali wa kufanya tendo la ndoa kihalali na huyu mwanamke. Akichukuliwa mwanamume baki, zikapandikizwa mbegu kwa mwanamke, bi maana mtoto huyu amepatikana kwa njia isiyofaa shar'an. Wa illa, lau hili lingekuwa linafaa, Mtume asingesema tazawwajul waduda alwaluda, oweni mwanamke mwenye upendo mwenye kuzaa. Hii ni kwa sababu njia ya kutafuta watoto ni lazima ipatikane ndoa. Leo kuna wake wamerelax, yani zaidi ya mwanamke kupandikiziwa mbegu, mwingine anakwenda kununua mbegu na anakodishwa mwanamke wa kupandikiziwa hizo mbegu. Akishajifungua huyo mwanamke, huyu bosi aliyegharamikia huu mchakato anakuwa ndiye mwenye mtoto. Hajabeba ujauzito, hajajifungua, kanunua mbegu, kanunua mfuko wa uzazi. Mwanamke mwingine kajifungua baada ya miezi 9, huyu mwenye senti zake anachukua mtoto, alafu anasema mtoto wangu. Huyo si mtoto wako, ni mtoto wa kumlea. Na mtoto wa kumlea anabaki kuwa ni mtoto wa kumlea.
Ndio maana Uislamu ukakataza at-tabanni. Ni ada iliyokuwepo min qablu. At-tabanni, mtu anachukua mtoto, anamlea, anaishi naye, mwisho wa siku anambadilisha ubini, kwamba huyu alikuwa anaitwa Ali ibn Jaafar, aliyemlea ni Suleiman, inafutwa ile Jaafar inaingia Suleiman. Na walikuwa wakishatengeneza huo utaratibu, huyu mtoto anazingatiwa kama mtoto wako. Sheria ikakataza hilo, kwa sababu kuna utaratibu wa kuunganisha nasaba kwa damu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Zaid ambaye alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Zaid huyu alioa, ikafika wakati ile ndoa ikavunjika. Aliolewa na Zaid, Allah azza wa jalla kamwamrisha Mtume Muhammad amuoe. Ulikuwa ni wakati mgumu. Ala, watu huyu Zaid wanamuita kuwa mtoto wangu ni Muhammad, leo nakwenda kuoa mtalaka wake, itakuwaje? Mtume Muhammad akaambiwa oa. Na hii inakuja makusudi ili kubatilisha utaratibu huu wa at-tabanni. Kwa hiyo miongoni mwa rahma za Allah azza wa jalla kwa waja wake ni kuwajalia an-naslu wa dhurriya, vizazi endelevu. Tofauti na hivyo ingekuwa tumeshaisha sisi. Bali inawezekana huyo Adam na Hawa wangekufa, ingekuwa ndio hamna tena. Lakini mwenyewe Adam kapewa dhuria na watoto wake wakapewa dhuria, fannasu yatanasalun, vizazi vinaendelea, lakini kwa utaratibu wa ndoa. Amma albaraka, baraka hapa ndiyo kwenye habari. Jamani, baraka maana yake ni kuthubutu kwa kheri, kuwepo kwa kheri kwenye kitu fulani na kuendelea kheri kwenye kitu hicho. Hii ndio inaitwa baraka. Na baraka zinatoka kwa Allah azza wa jalla. Baraka hazitafutwi kwa sharifu, hazitafutwi kwa shekhe, hazitafutwi kwa nani. Albaraka min Allah, baraka zinatoka kwa Allah azza wa jalla. Yani Allah ndiye anayejalia khairi kwenye kitu fulani, ndiye anayedumisha khairi kwenye kitu fulani, ndiye anayeongeza khairi kwenye kitu fulani. Kwa hiyo kama tunatafuta baraka, tuzitafute kutoka kwa Allah azza wa jalla. Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi auladina, Allahumma barik lana fi amwalina. Yanayofanywa na baadhi ya watu kutafuta baraka kutoka kwa mashehe zao, kwa masharifu zao, huu ni utafutaji usiokuwa wa sawa. Leo inawezekana mtu akachukua kitu cha shekhe lake anakumbatia, anaking'ang'ania, nini, natafuta baraka. Wengine wakienda Maka kule kufanya hija, wakiwa jamarati, mawe mawe yale yanayotupwa wanaokota bana, wanatuletea huku Tanzania, nini, mawe yana baraka, mawe yana baraka. Nani kasema mawe yana baraka haya? Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikwenda kuibusu al-Hajar al-Aswad, jiwe jeusi pale kwenye al-Kaaba, kisha akaliambia, inni la a'lamu annaka hajar la tadhurru wala tanfa, mimi najua kuwa wewe ni jiwe. Analiambia jiwe jeusi, mimi najua kuwa wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi. Walaula anni raaitu rasulallah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, na kama nisingemuona mtume anakubusu nisingekubusu. Kwa hiyo amelibusu hili jiwe ibada, iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala haina maana kwamba hili jiwe lina khairi, lina baraka, unatakiwa umege kidogo uweke kwenye biashara yako, biashara itakuwa na kasi. Ma fi hadha kalam, haya maneno hakuna. Ukienda msimu wa hija, kile kitambara kinainuliwa juu, ile kisaul Kaaba inainuliwa juu, kwa sababu ikiachwa ile watu watakikatakata kile kitambara mpaka kitakuwa hakifikiki. Sababu kila mtu anakuja na itikadi yake. Kuna mwingine anakikata akienda nacho kwenye mji wake, basi inakuwa ni dili na kitambara cha Al-Kaaba. Kama una matatizo yako, njoo nikusomee, nikuwekee kitambara, matatizo yataisha. Kwa hiyo baraka haziko huko, baraka zinatafutwa kwa Allah. Na pale ambapo Allah kaelekeza kuwa hapa kuna baraka, twende hapo. Mara nyingine unaweza ukakuta mtu anamsalimia shekhe, shekhe angalau baraka, wacha tupate baraka za mashekhe. Mashekhe wana baraka gani? Au mnakusudia nini kwamba tupate baraka za mashekhe?
Labda wanakusudia kuombewa dua, lakini baraka zinatafutwa kwa Allah. Kuna masala ambayo pia yamethibiti kutafuta baraka kwenye vitu vya Mtume. Hili lipo, atabarruku bi athari nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutafuta baraka kwenye vitu vya Mtume. Labda nguo hii alivaa Mtume na wewe unavaa kwa ajili ya kutafuta baraka, hiyo inafaa. Kichana hiki Mtume alitumia kuchania nywele zake na mimi nachania tabarrukan, laysa fi dhalika mushkila. Kiatu hiki alikivaa Mtume na mimi nakivaa kwa ajili ya kutafuta baraka, hakuna tabu katika hilo. Lakini je, hivyo vitu vya Mtume vipo au tunapigwa changala macho? Haya ni masala mengine, lakini kwenye kutafuta baraka tuzitafute baraka kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait. Huu ni mwendelezo wa rahma za Allah Azza wa Jalla na baraka zake juu yenu watu wa nyumba hii ya Nabiullahi Ibrahim. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait. Tunamuomba Allah awateremshie rahma na baraka juu yenu watu wa nyumba hii. Innahu, hakika yeye Allah Azza wa Jalla, hamidun, ni mwenye kuhimidiwa, mwenye kustahiki kuhimidiwa katika kila lake, mwenye kustahiki kuhimidiwa katika majina yake, mwenye kustahiki kuhimidiwa katika matendo yake. Allah ni mwenye kustahiki kusifiwa na kutukuzwa katika kila lake, maana kila cha Allah Azza wa Jalla kimetakasika, kimetukuka, hakina mapungufu ndani yake. Majid Al-Karim, mtukufu, mwenye kustahiki kutukuzwa, kwa sababu al-majdu ni al-azama. Al-majdu maana yake ni utukufu. Kwa hiyo Allah ni mwenye kustahiki kuhimidiwa kila aina ya himdi. Ndio maana tunasema alhamdulillah, kuhimidiwa kote ni kwa Allah, kusifiwa kote ni kwa Allah. Maana Allah kila lake ni jema, kila lake ni zuri, anastahiki kuhimidiwa katika kila lake. Majid, mtukufu anayestahiki kutukuzwa ni Allah Azza wa Jalla. Kwa nini aya hii imehitimishwa na mawili haya? Alhamdu walmajdu. Alhamdu walmajdu, kumhimidi Allah na kumtukuza Allah. Kumhimidi Allah mara nyingine kuna kuja pale ambapo Allah amekufanyia jambo la kheri, unaliona, unamshukuru kwa hilo, angalau kwa kusema alhamdulillah. Na hapa hii familia imepewa bishara kuwa itapata mtoto. Hakika ni jambo linalostahili kumhimidi Allah Azza wa Jalla. Lakini kadhalika kumtukuza, maana yeye ana uwezo wa kufanya kitu nje ya sababu, bimaana bila ya sababu zilizozoeleka na binadamu, na hii inaonyesha utukufu wake na ukubwa wa uwezo wake. Innahu hamidun, hakika Allah ni mwenye kustahiki kuhimidiwa kwa kila kitu. Majid, mtukufu, mwenye kustahiki kutukuzwa kwa kila kitu. Na utukufu wa Allah Azza wa Jalla umedhihiri mbele ya macho yetu. Kila kitu katika viumbe vya Allah Azza wa Jalla vinaonyesha uwepo wa Allah, vinaonyesha ukubwa wa Allah, vinaonyesha utukufu wa Allah, ikiwa ni pamoja na mwanamke kubeba ujauzito. Ukiangalia utaratibu wa ujauzito kwa mujibu wa daktari au madaktari vile anavyochambua na mchakato ambao kichanga kinapitia huo mchakato, hakika inatosha kuwa ni ishara juu ya utukufu na ukubwa wa Allah Azza wa Jalla. Tuhitimishe aya hizi na kutaja faida mbili tatu. Miongoni mwa faida tunazozipata katika aya hizi, anna Allah ala kulli shay'in qadir, ni kwamba Allah Azza wa Jalla ni muweza juu ya kila kitu, hata lile ambalo labda unaona haliwezekani, kwa Allah Azza wa Jalla linawezekana. Akisema kuwa kwa kitu chochote, kitu hicho kinakuwa. Aidan, miongoni mwa faida tunazozipata katika aya hizi, rahmatullahi azza wa jalla biibadihi, rahma za Allah azza wa jalla kwa waja wake. Allah kwa waja wake ni rahim, Na Muislamu hutakiwi kukata tamaa juu ya rahma za Allah Azza wa Jalla katika kila la khairi unalolifanya. Usifike wakati ukakata tamaa, Allah yuko pamoja nawe. Muombe Allah Azza wa Jalla, Allah atakufungulia, atakufanyia sahali. Aidha, miongoni mwa fawaid, wa nakhtimu bihadhihi alfaida, na naomba tuhitimishe na faida hii. Faida tunayohitimisha nayo, anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa almustahiqu likulli almahamid, Allah ndiye anastahiki kuhimidiwa kwa kila aina ya himdi. Mara nyingine mtu anakufanyia kitu unamshukuru, lakini mpaka huyu anakufanyia hicho kitu ni kwa taufiki ya Allah, kawezeshwa na nani? Na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo himdi zote kwa kila kitu anayestahiki kuhimidiwa mwisho wa siku ni Allah, sababu hata kile ambacho kimepitia kwa binadamu mwenzako ni baada ya taufiki ya Allah Azza wa Jalla. Ikiwa hivyo ndivyo unayetakiwa kumlilia na kumuomba na kumtegemea na kumwelekea na kumnyenyekea ni Allah Azza wa Jalla. Kisha Allah anatumia majeshi yake kukutumikia wewe uliyemlilia Allah Azza wa Jalla. Allah ana majeshi mbinguni na ardhini, na hakuna atambuaye majeshi ya Allah isipokuwa Allah. Wewe wa kumlilia ni Allah, ndiye bosi, ndiye muweza wa kila kitu. Na unapomlilia Allah, Allah anakufanyia wepesi kwenye kila kitu kwa namna ambazo hujawahi kuzitegemea. Lakini ukimlilia mwanadamu, mwisho wa siku atakuacha pabaya. Utakuja kujuta, umtafute mbaya wako, kumbe mbaya wako ni nafsi yako. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam sehemu nyingi anatuelekeza tumuelekee Allah, tumlilie Allah, tuachane na wanadamu hawa. Mwanadamu hana uhakika wa kukusaidia. Mwanadamu anachukia pale unapomuomba, lakini Allah Azza wa Jalla kila unavyomsogelea, kila unavyomnyenyekea, ndipo anapoongeza mahaba yake zaidi juu yako. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Mwanachuoni mmoja, nimalizie na kisa hiki, alipata bakhti, niseme bakhti, ya kukutana na khalifa, kiongozi mkuu wa serikali ya Waislamu katika Daulatul Umawiya. Wamekutana fi al-Masjid al-Haram, ndani ya al-Masjid al-Haram, maeneo ya al-Kaaba. Yule mfalme baada ya kumjua huyu ni mwanachuoni mwenye heshima yake, mwenye haiba yake, akampa fursa yule mwanachuoni, akamwambia niombe chochote unachotaka nikupe. Fursa hii au sio fursa? Unakutana na rais wa nchi anakwambia niombe chochote unachotaka nikupe, na yuko serious. Yule mwanachuoni akamwambia naona haya kumuomba asiyekuwa Allah ndani ya nyumba ya Allah. Tuko msikitini hapa, sisi ni wageni wa Allah. Naona haya kumuomba asiyekuwa Allah ndani ya nyumba ya Allah. Mbona majibu mepesi namna hii? Kwani Allah akakataza sisi kuombana ndani ya misikiti? Hajakataza. Hajakataza Allah sisi kuombana ndani ya misikiti. Hata Mtume alikuwa anaomba sadaka ndani ya misikiti. Lilishakuja kabila la Mudhar lina hali taabani ya kusikitisha, ya kuliza. Bwana Mtume akasimama mbele akawahimiza masahaba watoe sadaka, wakatoka wakaenda kuleta sadaka zao. Lakini hii ni manzila ambayo mja anaweza kuifikia. Huyu mfalme akamsubiri, walipotoka nje akamfuata nje, akamwambia sasa hivi tuko nje ya msikiti, niambie wataka nini nikupe? Tuko nje ya msikiti hapa, unataka nini nikupe? Yule bwana akamuuliza mfalme, unataka nikuombe mahitajio ya dunia au ya akhira? Yaani vitu ambavyo viko hapa duniani au viko akhira? Akamwambia mimi mfalme wa dunia tu, niombe vile ambavyo vipo duniani. Akamwambia ndani ya msikiti sijamuomba dunia yule anayemiliki dunia, wa huwa Allah. Nije nimuombe dunia asiyemiliki dunia? Maki hata hii dunia wewe humiliki, anayemiliki dunia ni nani? Ni Allah. Sijamuomba nikiwa ndani ya msikiti mwenye dunia yake, nije nimuombe nje ya msikiti asiyemiliki dunia? Hilo haliwezekani. Masha Allah.
Ukimnyenyekea Allah, ukimlilia Allah, ukirudi kwa Allah, Allah anaileta hii dunia ikutumikie. Lakini ukiipapatikia dunia, dunia inakukimbia. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yoyote anayeipapatikia dunia, dunia itamkimbia na hatapata katika dunia isipokuwa alichoandikiwa. Lakini yoyote ambaye anaipapatikia akhira, dunia itamfuata itake isitake. Wamratuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha biishaq wa min wara'i ishaqa Yaqub. Na mkewe Ibrahim Bisara alikuwa amesimama anawahudumia wageni, akacheka kwa kustaajabishwa na bishara ya kupata mtoto aliyopewa na malaika. Fabasharnaha biishaq, akapewa bishara kuwa atapata mtoto ambaye ni Ishaq. Wa min warai Ishaq Yaqub, na baada ya Ishaq atazaliwa Yaqub. Qalat, akasema Bisara, ya wailata, jambo la kustaajabisha hili, aalidu wa ana ajuzun, inawezekana mimi nikajifungua ile hali ni kikongwe. Wa hadha ba'li shaykha, na mume wangu huyu ameshakuwa mtu mzima. Inna hadha la shay'un ajib, hakika hili ni jambo la kustaajabisha mno. Qalu, wakasema malaika, atajabina min amri llah, unastaajabishwa na amri Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait, hizi ni rahma za Allah na baraka za Allah juu yenu watu wa nyumba hii. Innahu hamidun majid, hakika yeye Allah ni mwenye kustahiki kuhimidiwa, mtukufu mwenye kustahiki kutukuzwa. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutaanzia kwenye aya ya 74. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.